Bajeti hii ambayo imesomwa leo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mpango ni kwamba imeakisi hali ambayo tumekuwa tukilalamikia muda mrefu. Imeakisi kwenye namna ya kushughulika na kusukuma maendeleo, na nimeona bajeti hii imejielekeza zaidi kwenye kuwekeza katika miradi mikubwa ya kimaendeleo. Miradi hii ambayo itaenda kuongeza uwezo wa serikali katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia itaongeza uchumi kwa sababu kuna maeneo ya usafirishaji, SGR imeelezwa mle ndani, usafirishaji wa ndege, lakini zaidi hata kwenye eneo la uwekezaji kwenye umeme, bwawa lile la Nyerere. Maana yake umeme wa uhakika ndio utaenda kusaidia kuongeza uzalishaji kwenye viwanda vyetu. So tumekuwa na Tanzania viwanda, lazima tuendane na uwekezaji kwenye eneo la umeme. Kwa mimi naamini kabisa eneo hili limewekezwa vizuri na ninaamini itaenda kuwa ni chachu ya maendeleo katika taifa letu. Lakini katika jambo ambalo tumelizungumza kwa muda mrefu, tumekuwa tukiiomba serikali iondoe kodi katika masuala yanayohusu zana za kilimo. Nimeona kabisa waziwazi dhamira ya serikali imeondoa kodi, tozo mbalimbali ambazo ni za zana za kilimo zinazoagizwa kutoka nje. Maana yake ni kwamba tunakwenda kukifanya kilimo chetu kiwe ni kilimo ambacho kinaleta tija na gharama nafuu. Kwa kitaenda moja kwa moja kumsaidia mwananchi ambaye ni wa chini kabisa, ambaye yuko pale vijijini kwetu, ambao sisi kama wabunge kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa. Kwa mimi naamini serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kumkomboa mwananchi, kwa sababu kiukweli hakuna duniani serikali inayoleta fedha kuwapa watu. Inachotengeneza ni miundombinu, inawekeza kwenye facility mbalimbali za kimaendeleo, na tumeona dhamira iliyopo hata kwenye eneo la elimu. Eneo la elimu kwenye mikopo ya elimu ya vyuo vikuu, lakini kwenye stadi, kwenye ufundi stadi wameongeza uwezo, lakini huduma mbalimbali zinazohusiana na maendeleo ya jamii. Lakini kama haitoshi, kwenye swala la ustahimilivu katika kupambana na athari za corona, tumeiona serikali imeweka mkono wake, na kama ambavyo amesema waziri wa mipango na fedha, haikutuathiri sana kama Tanzania, lakini tahadhari bado zimeendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo kwenye hili mimi naomba niseme, tuwaambie Watanzania wawe kifua mbele. Mwaka mmoja ujao huu 2021, bajeti hii inaenda kugusa maisha yao moja kwa moja.
Nilichojifunza kwamba tunatoka kwenye utegemezi, imewekwa kiasi kwamba tutegemei sana bajeti ya nje na mambo mengi tutafanya wenyewe, na ukiangalia ina mwelekeo wa kubana matumizi, lakini kuinua morali ya wananchi kuona kwamba nchi ni yao, kwa hivyo tuchangie wenyewe. Na nimeangalia tumetoka kwenye ugonjwa wa COVID corona, lakini pia kulikuwa kuna mafuriko nchi nzima, mvua zimenyesha. Lakini ukiangalia bajeti imeangalia hivyo vitu vikubwa, kwa sababu bila kuwa na miundombinu mizuri kiuchumi hatuwezi kupanda. Lakini bajeti hii imeangalia jinsi gani mwelekeo wa kwenda kurekebisha uchumi wetu kwenye mambo ya miundombinu. Kwa hiyo na hakika imemlenga kila mtu. Ukishaweza kuenda kwenye miundombinu, maana yake umeinua sehemu zote. Tumeangalia jinsi ambavyo NGOs na nyanja mbalimbali ambazo zinachangia fedha kwa ajili ya magonjwa ya ukimwi na mambo ya COVID kutozwa kodi. Sasa hii nayo imeleta morali mpya kwamba hata watu wengine wanaweza wakachangia bila kuwa na uoga wa kukatwa zile fedha tena kwa ajili ya kodi.
Bajeti imewasilishwa na mimi nitapenda kusema mambo makubwa mawili. Yanaweza kuonekana ni madogo, lakini kwa yanayowagusa ni makubwa. La kwanza, hapo kabla katika kodi ambao wafanyakazi walikuwa wanakatwa wale wa kima cha chini, ilikuwa mtu yoyote ambaye analipwa kuanzia 170,000, zaidi ya 170,000 alikuwa anakatwa kodi. Lakini katika bajeti hii serikali kwa kuwatizama wafanyakazi wa kiwango cha chini, sasa imepandishwa kutoka 170,000 mtu ataanza kukatwa kodi kuanzia 270,000. Maana yake ni kwamba hii imewapunguzia makali wafanyakazi wanaopata kima cha chini cha mishahara, lakini pia kwa namna moja au nyingine imewapunguzia mzigo pia wafanyabiashara na wawekezaji ambao katika utaratibu ule ilikuwa lazima umlipie pay as you earn, kwa maana akatwe mfanyakazi, lakini kulikuwa kuna SDL ile kwa ajili ya kuendeleza masuala mbalimbali ya Skills Development Levy ambayo nayo imepunguzwa kutoka asilimia 4.5 mpaka asilimia 4. Lakini la pili, kwa wajasiriamali, hapo kabla ilikuwa kwamba mjasiriamali Mwenye mapato au mauzo ghafi kwa mwaka ya milioni 4 alikuwa anaanza kulipa kodi ile ya 9%, lakini sasa hivi imeongezeka mpaka milioni 6 ndipo ataanza kupigiwa mahesabu ya ile 9%. Maana yake ni nini? Hii inaenda kuchochea ukuaji wa biashara, kwamba mtu yote mwenye mauzo ghafi kwamba kwa mwaka yanayofikia milioni 6 hawezi kukatwa kodi, ambapo mwanzoni ilikuwa milioni 4 anakatwa kodi. Kwa hiyo tofauti ya milioni 2 ina maana yote inaenda kuingia katika mtaji na kumsaidia kukua katika swala zima la biashara. Kwa hiyo inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi kwa wananchi na wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini kubwa zaidi katika mpango mzima wa bajeti tunaona kwamba zaidi ya trilioni 10 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, kwenye miradi ya ujenzi wa miundombinu, kwenye miradi ya ujenzi wa treni ya kasi, kwenye miradi ya ujenzi wa umeme. Maana yake ni nini? Tunapoenda kujenga umeme huu, maana yake kwamba tunaenda kupunguza gharama za uzalishaji. Maana umeme utakapokuwa mwingi utakuwa wa gharama nafuu, kwa hiyo utakuwa affordable kwa watu wengi. Kwa hiyo kitendo hiki cha kutenga 37% ya bajeti yetu trilioni 34 kwenda kwenye miradi ya maendeleo, maana yake ni kama wewe una maisha yako, unachokipata kingine unakitenga kwa ajili ya shughuli zako za maendeleo. Sio kila unachokipata unakula unabugia tu, hapana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bajeti imejielekeza pia katika kuhakikisha kwamba tunaweka kiwango kikubwa kwenye miradi ya maendeleo ambayo inaenda kuwa ni miundombinu wezeshi. Unajua, tunaposema ujenzi wa treni ya kasi, mtu mwingine haelewi kwa haraka, lakini ile inasaidia kusababisha usafirishaji uende kwa haraka, lakini kwa gharama nafuu. Matokeo yake ukuaji wa uchumi na biashara baina ya mikoa na mikoa, baina ya mtu na mtu inaenda kuongezeka, na hivyo kuongeza pato la mtu na hivyo kuboresha maisha ya Watanzania.